Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Arusha imewahukumu aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wawili kwenda jela kutumikia kifungo cha miaka 20 baada ya kukutwa na hatia ya makosa ya uhujumu uchumi yaliyokuwa yakiwakabili. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Sarafina Nsana kwa shauri namba 5 la mwaka 2023 la uhujumu uchumi lililokuwa likimkabili Dr. Pima na wenzake Bi Mariam Mshana aliyekuwa mweka hazina wa halmashauri ya jiji la Arusha pamoja na Bwana Innocent Gitubabu Maduhu aliyekuwa mkuu wa idara ya mipango, takwimu na ufuatiliaji wa halmashauri ya jiji la Arusha, ambapo washtakiwa wote watatu walifikishwa mahakamani kujibu makosa walioyatenda baada ya kushirikiana kuandaa nyaraka zilizopelekea hasara kwa halmashauri ya jiji la Arusha kiasi cha fedha shilingi milioni 103, ambapo fedha tajwa walizotumia kwa manufaa yao binafsi. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Nsana amesema kuwa mahakama baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili imejiridhisha pasipo na shaka na ushahidi wa upande wa mashtaka na kuwatia hatiani. Nikimnukuu anasema, kwa kuzingatia ushahidi huo na kwamba kama washtakiwa wana rekodi ya makosa ya jinai na utegemezi wa familia, mahakama inawahukumu kwenda jela kutumikia kifungo cha miaka 20 kila mmoja, na iwapo kama hamjaridhika na adhabu hiyo, nafasi ya kukata rufaa ipo wazi. Hata hivyo, bado Dr. Pima na wenzake wanakabiliwa na kesi nyingine mbali na kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2022. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.